Global Exclusive.
Nilikuja nikaumia baadaye, lakini nikaangalia umri wangu bado, nikaona soke si mbaya, ila sometime
Unaikumbuka sauti hii
Kuna show uliwahi kuifanya ukajaza uwanja ni wa Taifa wa CCM Kirumba?
Uwanja wa Taifa mama, tena hapo nilikuwa sijui kujifunga kitenge.
Unakumbuka nini kutoka kwenye ile show?
Uwanja ulikuwa umejaa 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 mpaka watu wanazimia, hadi watu walikuwa wanabebwa kupelekwa hospitali.
au unazikumbuka hit song hizi? Bila shaka zote si ngeni masikioni mwako. Hii ni sauti ya mwanamama Saida Karoli ambaye alisumbua kweli kweli enzi zake. Umewahi kujiuliza kuwa baada ya kusumbua vilivyo mwanzoni mwa miaka ya 2000 kwa nyimbo za mahadhi ya kilugha sana sana Kihaya kama Maria Salome, Mapenzi Kizunguzungu, Kaisiki na nyingine nyingi, kwa sasa yuko wapi?
Miaka mingi tu niko hapa Bukoba.
Na kwa nini hasikiki tena? Hirali Daud HD wa Global TV amefanikiwa kukutana naye ana kwa ana, ambapo anafunguka mambo mengi kuhusu maisha yake. Anajibu maswali yote unayotamani kupata majibu yake, kama vile kwa sasa yuko wapi, anajishughulisha na nini, kwa nini haimbi tena na mengine mengi.
Ningelikuwa na majumba, sio nyumba moja, kwa sababu jina ni kubwa, linanizidi. Linanizidi umri na linanizidi urefu na linanizidi kipato. Jina ni kubwa. Kwa hiyo ningelikuwa na nyumba 10, 15 mpaka 20. Lakini kwa kuwa mwongozo haukuwepo, si mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Global Exclusive.
Dadangu Saida, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe hapa nyumbani kwenu Bukoba.
Hata mimi nimefurahi pia kunikutia huku, kwa sababu na mimi hii kazi ndio imenileta hadi hapa nilikuwa da. Nimekuwa yani vizuri kabisa kunikutia huku.
Hivi makazi yako ni Dar es Salaam au
Unajua tunakuwa tunakimbizwa na kazi, mara kazi kupeleke Mwanza, mara kazi kupeleke Dar, mara kazi kupeleke Bukoba, lakini kwa sasa nimeamua kujizatiti kabisa, niko Dar.
uko Dar es Salaam?
Isipokuwa niko Bukoba sasa hivi, ila nimeamsha majembe, niko Dar.
Umeamsha majembe, upo?
Majembe yote. Miaka mingi tu niko hapa Bukoba, nimekaa sana Mwanza, lakini nikajishauri, nikalala, nikaamka, nikaona si mbaya nirudi Dar. Kwa hiyo nilikuwa na kama mwezi mmoja tu niko Dar. Sio siku nyingi, bado watu hawajanizoea, hata mimi sijazoea mazingira bado. Nikapata kazi tena ikanirudisha huku, lakini vijana wangu, watoto wangu, familia yangu yote nimehamishia kule.
Kitu gani kimekuvuta Dar es Salaam?
Unajua Dar es Salaam naweza nikasema ndo kitovu. Kama nilitoka hapa naitwa Saida, alafu then nikafika Dar nikawekewa Karoli, ikajumulika ikaitwa Saida Karoli, jina likaenda kimataifa duniani. Nimeona si mbaya nirudi huko huko.
Kumbe Karoli ilikukuta Dar.
Mimi nilitoka hapa ni Saida, lakini nilipofika kule ikaongezewa Karoli. Karoli ikaenda kimataifa dunia nzima, sasa Saida Karoli. Nikaona si mbaya niende nikaendeleze jina langu huko huko.
Sio jina la Kilugha au nini hiyo Karoli?
Karoli ni babangu. Ni babangu. Na nilikuwa sipendi kulitumia sana jina lake, kwa sababu ukiangalia Saida ni jina la Kiislamu. Halafu ukiangalia hapa pembeni ni Karoli, watu wanajiuliza ni nini hii? Hawaelewi nini kinachoendelea. Unaona? Lakini ikaendana, ikahiti na jina likapaa. Ilikubalika.
I say. Na utofauti wa maisha ya Dar es Salaam na Bukoba, ya na Mwanza ulipokuwa ukiishi awali, unayaonaje?
Kuanzia Mwanza Maisha ni magumu sana, lakini bahati nzuri au mbaya ndiko nilikojenga. Ndiko kuna mji wangu, kila kitu kiko pale.
Mwanza sehemu gani ulijenga?
Nimejenga Nyasaka karibu na Buzuruga hapo. Familia yangu niliweka hapo kwa muda mrefu sana, nilipotoka Dar moja kwa moja nikaja Mwanza. Nimekaa sana, lakini bado kazi za Bukoba zikaniita. Nikarudi tena Bukoba. Bukoba nimekaa kama miaka 3. Maisha ni magumu sana. Maisha ya Mwanza ni magumu sana kama ya Dar. Mimi Dar imenifanya niwe juu. Dar es Salaam imenikuza jina, ndo kitovu cha muziki. Wasanii wengi wanatobolea pale, maisha yanaenda, wanawini. Lakini mimi nikiwaga Dar maisha yanakuwaga magumu sana. Siwezi kukuficha, niko naenda na niko huko tayari, lakini maisha ya Dar waga ni magumu sana kwa sababu mimi sijui chocho yani. Yaani kusema hapa nikitobolea hapa kuna kagemu kama 500,000. Nikigeukia upande hivi tapata kama milioni, zile chocho zile mimi sizijui. Kwa hiyo nikikaaga pale Dar naweza nikakaa kama miezi miwili mitatu sijapata game. Na nilipoenda at least maisha yamechange. Mwaka huu na utakao unaofuata huu tunakoingia kuna mabadiliko makubwa sana. Nimepata magame Dar. Nikajiuliza nini? Mbona nimepata kazi Dar? Lakini Dar, yes, Dar ilikuwa ni ngumu sana kwangu hata kwa milioni.
Upepo hivi yani.
Lakini sasa hivi nampata kazi ya harusi milioni 4 na yanakuja furu. Naweza nikapata watu 5 mpaka 6.
Ndani ya mwezi au ndani ya wiki.
Milioni 4 4. Tena ndani wiki zinafuatana. Naweza nika wiki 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 wiki. Alafu kazi ikatulia. Alafu akaniuliza, kwa nini unaishi Bukoba wewe? Nikamwambia mimi ni kazi. Yaani Bukoba kuna magame, simaanishi kwamba ni nyumbani. Hivi vigepo vya 500,000 500,000 milioni ni vingi. Ni vingi vingi vingi, ila sio vya kukuza jina. Mimi kwangu jina langu vigepo vidogo vidogo kama hivyo naona kama vinanishusha.
Vinashusha brand.
Yes, vinanishusha sana. Lakini Dar game moja milioni 4, milioni 3. Hawataki kumshusha mtu, ni waelewa sana. Ni waelewa sana na ni mabadiliko ambayo nimeyaona huu mwaka. Ndio maana nakwambia mimi Dar waga kwangu ni ngumu sana. Yaani kupata game kusema mimi kama mimi nisimame bila manager nipate kazi ya milioni 1, naonaga kama ni ndoto. Na ndio maana nilikataga tamaa nikarudi Mwanza. Na nilivyorudi Mwanza, kazi nilizokuwa nazifanya Mwanza, nafanya kazi za Wasukuma. Yaani tunaenda mapoli poli juu ya pori. Hata nyumba ya kulala hakuna. Hata guest hamna. Yaani kama nabeba sufuria ndo godoro na watoto wangu. Tunaenda tunalala hata kama hapa au kwa mwenyekiti. Sasa hiyo kazi mwaka huu nikaamua kufuta hii kazi ya Mwanza. Kila mtu, Saida tunakuhitaji kwenye ngoma za Kisukuma, naambia mimi zile kazi nimefunga.
Sasa hapo wanakuwa nakulipa bei gani mfano hizo kazi za poli to poli?
Ile kazi mimi niliamua kujizatiti ili nipate nyumba, nipate kiwanja, nijenge. Na nikajiuliza nitapataje nyumba na kiwanja. Nimeenda Mwanza, nimeenda Dar es Salaam miaka 9 sasa nimekaa miaka 9. Ilipofika miaka 10 nikabeba watoto wangu nikarudi Mwanza. Kurudi Mwanza nikarudi guest. Guest bubu ya 4,000 4,000 kila siku. Sasa nikajiuliza hapa nafanyaje ili watoto wangu wapate sehemu ya kutulia. Kabidi nizame. Nikazama mtoto wa kike itakavyokuwa na iwe.
Nipe tano. Ehe.
Nikazama, nikajifunga kweli mkanda tumboni. Sikujali 500,000 milioni, 500,000 milioni, 600,000, 400,000. Game nikapiga msimu mmoja, nikajenga nyumba, nikaipiga vigai, kaweka madirisha. Nilirudi nakabidhiwa funguo. Kasema sasa hapa naweza nikafuta hiyo kazi. Nikawaachia Wasukuma, maana si mziki huo, ni mkali. Yaani hivi ni kupanda kenta, fuso.
Vumbi. Kijiji kwa kijiji.
Yaani kijiji kwa kijiji. Na watu wananikubali, wezi amini. Yaani kila kijiji ninachofika kuna wengine wanavaa manguo ya huyu mtu.
Hawajui kuvaa nguo. Wakina mama maziwa yako nje.
Ila nyimbo zako wanazijua.
Yaani wanajua kazi zangu. Lala bahati hiyo.
Mm.
Basi ninapofika pale, Saida Karoli, hawajui ninaongea nini. Hawajui lugha yetu, lakini wanakubali sauti yangu na mziki jinsi ulivyo.
Mm. Unaofanya. Mm.
Waona? Kwa hiyo akawa amenipokea vizuri. Nimefanya kazi hiyo na nikafikisha kama miaka, naweza kafika miaka 5, 6 hadi 7 nimefanya kazi na Wasukuma. Na hapo wananikubali wengine, nawapeleka studio na wafundisha kuimba.
Mm.
Wanaimba sasa, nimewatoa mikononi, wameshakuwa masuperstar, wana uwezo wa kujitafutia kwa kutumia jina langu.
Mm. Mm.
Kasema sasa kazi hiyo naifunga, narudi Dar.
Mm.
Nirudi Dar na ninaamini kabisa watanipokea. Bado mashabiki wangu wapo na bado nguvu ninayo ya kutumika.
Mm.
Yeah.
Kiukweli nimekuona leo pale jukwaani unafanya vizuri sana. Na ndicho kitu ambacho kimetuvuta mpaka sisi tukutafute tufanye haya mazungumzo.
Unaona kazi niliyoifanya leo?
Mm.
Natumia biti, naimba live.
Unapiga ngoma mwenyewe.
Inapiga ngoma mwenyewe, natumia biti, naimba live, lakini naamini nikiwa Dar nitafanya hiyo kazi siku ya siku nitapata live. Piga magitaa live, na nikiwa naimba live kazi yangu inapendeza zaidi kwa sababu najiachia na ninaweka vitu vingi.
Mm. Mm.
Yeah.
Kabla tujahamia kwenye muziki wa live ambao unataka kufanya Dar es Salaam, kwa makadirio kwenye miaka mingapi umesema umetembea kijiji kwa kijiji?
Mm. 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 Mm.
Ni miaka kama mingapi?
Yaani inafika 8 kabisa.
Miaka 8 ukitembea kijiji kwa kijiji na Wasukuma.
Mm. Mm.
Labda kwa kumbuka kwa kadiri unaweza kuwa umekusanya kiasi gani cha pesa kwa haraka haraka kilichokufanya wewe uweze kujenga,
Sikuwa na hesabu, bali hata ikafika hata milioni hata 80 inaweza ikafika kabisa, kwa sababu ukifika kwangu ukaona kiwanja na nyumba inavyolingana na mjengo nilikuwa nauwekeza mdogo mdogo, utaona kweli hii hela na inaweza ikazidi hata hiyo nayohitaji.
ila kwa makadirio tu. Eh bana. Mm. Mm. Ise.
Yes, namshukuru Mungu na kazi kwa kweli, kazi inakubalika sana. Wewe fikiria, unakubalika vijijini, mjini, mapolini, sehemu zote wananikubali kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa imefikia hatua mimi mwenyewe nikajikadiria nikasema, naenda kuzeekea porini sasa. Acha niache vijana ambao nimewafundisha kule Wasukuma na wao wafanye kazi.
Mm.
Watanikumbuka. Yaani nimekuwa kama nabii.
Mm.
Saida yuko wapi aliyetufundisha? Tunamhitaji tena tuongezee mengine madini, lakini sasa nageuza majembe narudi Dar.
Unageuza majembe unarudi Dar.
Narudi Dar.
Umeacha pesa nyingi
Nimeacha kabisa. Tena nimekuza vipaji. Na vipaji kule. Seme tu sitaki kuwataja hapa. Nina watu ambao nimekuza vipaji. Yaani nimekuta ni wafugaji, nikawafundisha kuimba. Nikaimba nao. Wakahiti wakakamata, na mpaka sasa hivi wao wana pesa kuliko mimi.
kwa ajili ya hii sanaa ya kuimba.
Yes, wao wana pesa, wana mang'ombe, wana mapesa. Yaani mpaka wananitumiaga hela ya kula. Mama yetu, mama yetu, chukua laki ya mboga, chukua 200,000 ya mboga. Wao wana hela wananizidi.
Mm.
Nimekuza kweli vipaji kule.
Nice.
Muziki unazidi kunizalia undugu.
Mm.
Wasanii takriban kama 30 wacheza show. Yaani ukienda kule mpaka uwe na wachezaji wengi. Walikuwa takriban madensa kama 30. Sasa niliamua kuacha kila kitu kubeba familia yangu.
Familia yako tu.
Kwa hiyo watoto wangu mimi ndo madensa wangu, ndo wanaoniitikia, ndo wanao na ndo ulio waona wanachapa kazi pale.
Na kile kitoto kidogo hivi ni mtoto wako.
Na kile kitoto ni cha kwangu. Ni mtoto wangu.
Jumla wako wangapi wanao?
Mimi nina watoto 6. Na watoto watatu nilioingia nao kwenye game.
Mm-hmm.
Mmoja alikuwa chekechea, jiongeze.
Kikubwa ni kumshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umekuwa kwenye muziki huu unaofanya miaka mingi sana, lakini kwa hapa mazungumzo ya haraka haraka unaniambia
Yes.
Ulirudi kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza kufanya kazi na Wasukuma ili uweze kujenga, na inavyoonyesha nyumba yako ndio mpya umeweza kujenga muda sio mrefu, kwamba haukuwahi kupata kipato cha kujenga nyumba huko nyuma mama?
Uko nyuma, unajua kipato si tatizo. Tatizo mtu akukushika mkono, akakuongoza. Unaona? Kuna watu wananiambia Saida tufundishe muziki. Ila sisi ni wasanii tunaimba, tunatoboaje, tunafanyaje? Yaani mtu kushikwa tu mkono, ukapata mwongozo, mtu akakushauri sasa ni hivi, mimi naenda kununua kiwanja milioni 4. Wewe ni mfanyakazi wangu. Ukipiga album fulani mimi nakata pesa yangu, tayari unakuwa umeshanishika mkono. Nitakupa ramani. Anakupa ramani, anafanya kila kitu. Wewe, yani wewe kukatwa au kumlipa si tatizo. Tatizo muongozo. Hela nilikuwa naipata ila muongozo nilikuwa sina. Yaani mtu akunishika mkono, ushauri, akaniongoza, fanya hiki, fanya kile. 1 2 3, pesa unazishika, usile hela hii. Hii hela naishikilia sikupi, ili tufanye hiki maana kuna kesho na kesho kutwa. Hicho kitu ndo nilichokosa. Nilikikosa kabisa. Muongozo niliukosa kabisa. Kwa hiyo hela si jambo. Yaani hela hata ukishika milioni 5 6 sasa hivi inakuisha. Lakini ukiwa na mwongozo, ile hela unajua naiweka kwenye akaunti yangu, au nimeiweka sehemu fulani, au nimeilalia kwenye godoro, itafanya hili na hili na hili. Hilo ndo nilikuwa sina. Hilo hicho nilikikosa kwa kweli. Nikaja kupata mwongozo tena hapa Mwanza tu. Hapo ninapokuambia hicho kiwanja alinipa mtu mmoja anaitwa Madaraka. Kaniambia hiki kiwanja mimi nakuuzia milioni 4. Sasa nikamwambia baba, mimi mbona sina hela? Akasema nimekuuzia kiwanja milioni 4. Tukaandikiana. Akaniambia umenilipa wakati mimi sijamlipa.
Bana.
Nimejenga nikaweka gharama ya kutosha, na tena nikawa najihisi kama ataninyang'anya hiyo sehemu. Ikapendeza, ikawa nzuri yenye mvuto. Halafu ndo nikamlipa. Kwezi amini. Ndo nikamlipa milioni 4.
Siku nampelekea pesa yake alisemaje?
Tena tulikutana kwangu, nikamwekea kiti hapa. Akaangalia nyumba, akaishuti, akaiangalia, akasema umeona? Muongozo. Pesa si tatizo, tatizo unaongozwaje? Sasa ona leo hii umeshapata na pesa ya kunilipa. Leo hii umeshapata sehemu ya kujidaia. Watoto wanacheza, watoto wanaruka. Leo hii unaitwa mama mpangaji, unapangisha.
Ni nyumba kubwa eh?
Ukienda, ni kubwa sana tu. Kubwa sana, tunaweza nikaipangisha 250,000 kwa mwezi. Lakini kwa kuwa ni mpangaji wangu wa kwanza, nimemwambia atakuwa analipa 100,000 moja kwa mwezi. Ni pakubwa tu. Na hapa aliniambia hiyo 100,000 inastahili chumba kimoja na sebule ambacho mimi nilikuwa nimekiteua ndio chumba changu cha kuishi. Kina choo, kina bafu, na ninaweza nikaweka hata masofa seti 2 na nikaweka kitanda changu na cha mtoto. Chumba hicho kimoja.
I say. Kwa hiyo shida ilikuwa ni mwongozo tu kwamba ndio nini ndio ulikuchelewesha kufika kwenye hayo mafanikio yako.
Mwongozo tu. Yes, mwongozo. Mwongozo.
Kwa hiyo ukipata pesa unakula.
Mwongozo. Mimi hela nilikuwa naona inaisha tu. Tena nilikuwa naenda kushopi kabisa, naenda kwenye Shoprite, shop. Naemea mzigo wa kutosha, msosi wa kula hata miezi 4 5 na relax yani. Mwongozo wa kusema kuna sehemu inakopesha kiwanja. Kuna sehemu unalipa kidogo kidogo, unarejesha pole pole. Kuna kesho na kesho kutwa. Na 1 2 3, yani mtu akakushika mkono. Hicho ndo nilichoferi, sio pesa.
Haikukuumiza kisaikolojia au haikuumizi kisaikolojia hiyo?
Nilikuja nikaumia baadaye, lakini nikaangalia umri wangu bado. Nikaona soke si mbaya, ila sometime najilaumu na kujisikia vibaya kwamba laiti ningepata mtu wa kunishika mkono mapema ningelikuwa mbali. Ningelikuwa na majumba, sio nyumba moja. Kwa sababu jina ni kubwa, linanizidi. Linanizidi umri na linanizidi urefu na linanizidi kipato. Jina ni kubwa. Kwa hiyo ningelikuwa na nyumba 10, 15 mpaka 20. Lakini kwa kuwa mwongozo haukuwepo, si mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unapopita Kwenye mabarabara huku hawakusoti, hawakunyoshei vidole watu.
Tena kwa sasa hivi ninapanda bodaboda, bajaji kwa wingi na basi. Nilishajitaga soja. Kuna kitu kinanibabaisha chochote. Yaani najiona sehemu ninayokanyaga mimi ni Mtanzania. Kila sehemu ni haki yangu. Kwa hiyo siogopi hata macho ya watu. Eti Saida Karoli kapanda bodaboda. Walishanizoea. Leo kapanda bajaji. Hakuna anayeshtuka kwa sababu tayari nimeshajijengea hivyo. Lakini kimuonekano na inavyotakiwa kiuhalisia, labda ningelikuwa na gari la kama milioni 100 hivi. Linatembea barabarani, watu wanakuhitaji, unashusha kioo na wasabai. Lakini hivyo basi.
Kifupi.
Naamini huko ninakoenda mambo yatakuwa sawa.
Amina, Mwenyezi Mungu atakunyoshea. Kwa hiyo kifupi, yaani ungekuwa na maisha kama anayoishi nayo labda tuseme Diamond,
Yes. Kasoro ni moja tu, yeye anapromota na mameneja. Mimi nahitaji maisha ya hivyo, lakini nisiwe na promota wala manager.
unahisi inawezekana?
Yeah, inawezekana.
Na?
Mbona nimefanya hayo yote nikiwa sina promota au manager? Yeah, inawezekana kabisa. Ni mtu unavyojipeleka tu. Kijipeleka kiuoga, ukaanza kufikiria bili ya maji manager alikuwa ananilipia, umeme alikuwa ananiwekea, da naishi vipi? Huwezi kutia mguu. Ni pa gharama. Mimi nataka niwe na maisha mazuri safi ya kujisimamia mimi kama mimi bila uoga.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hauna meneja, hauna promoter, hauna mtu yeyote.
Sina mtu yote.
Unawezaje kutafuta show?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama vyombo vya habari vinanitafuta kama mlivyonitafuta hivi. Nikitangaza namba yangu 0755 29 31 39 ndo namba yangu inayopatikana kiurahisi WhatsApp na sehemu zote. Watu wanaonihitaji wanaanza kupitia kwenye namba hiyo. Hawaji wengi kimfululizo, lakini si nimekwambia mwaka huu umekuwa na mabadiliko, hata da nani geji imepanda. Nilikuwa siwezi kupata show ya 500,000 da mpaka milioni, lakini leo napata kazi da ya milioni 4 na wananilipia usafiri, lodge wao, sehemu ya kulala, najiachia na kundi langu wanalisafirisha wao, vinywaji, kila kitu juu yao.
Milioni 4.
Watu wenye kujua thamani yangu wananilipa tena bila kutetereka. Unaona? Kwa hiyo najikuta na penya. Inshallah kuja kufika mwakani, mwaka mwingine ujao niko da, tajikuta mimi mwenyewe nakuwa manager, mimi mwenyewe nakuwa kila kitu. Sina wasiwasi. Yeah.
Hawa watu walikufanyeje, mameneja na mapromota? Hebu nisimulie nini kilitokea mpaka kafikia hatua unasema hutaki kufanya kazi na wao watu?
Mimi nikianza kusikia neno bosi naanza kushikwa pressure. Yaani kitu bosi.
Nacheka kama mazuri.
Sasa bosi anakuja. Mama, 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 mapigo ya moyo yanaenda vibaya. Yaani akishaitwa bosi anakuja, ambaye anajua nimesaini mkataba kabisa kwenye karatasi yake. Baada ya miaka 3 au miaka 5 niko chini yake. Mapigo yangu yanaenda kasi na jinsi na kufa mapema kabisa. Ili watu waendelee kuniona wanaonipenda, ili watu waendelee kuniona Saida nipo, ni heri ya kuachana na hayo mambo ya makaratasi na mameneja.
Wana nini hao watu?
Tufanye kazi tumalizane. Umetokea una pesa, unanipeleka kwenye show. Mfano umekuja style ya manager. Si mfano umepatana harusi milioni 4, lakini unaniambia Saida kwenye milioni 4 kuna changu. Mimi kazi yako nimeelewana milioni 5. Kuna changu milioni 1.
Milioni 1.
Unaniletea karatasi na saini milioni 5. Nikishaipokea natoa chako nakupa. Stiari ni manager yule. Tumemalizana, ameenda nimeenda. Kuna mambo ya kuumizana hapo.
Kwani huko nyuma ulikuwa unafanyaje kazi?
Huko nyuma mimi nilikuwa sielewi kwa kweli. Yaani mpaka roho inanienda vibaya. Kwanza siku nahisi kama nilikuwa mtoto. Nilikuwa mtoto bwana. Kwa sababu hata bosi akiniambia Saida, hii kazi tunaifanyaje? Nakuwa mpole na inama tu hivi. Endelea tu bosi. Sasa mimi nitafanya nini? Saida, Unataka nikulipe bei gani? Nikamwambia chochote utakachoona. Sasa baadaye inakuja kuwa lawama kwamba nimedhulumiwa, lakini matamshi nilikuwa namwambia chochote unachoona kinanifaa nipe. Wewe kama unaona inanifaa 100,000, nashukuru, asante boss.
Nipe 100,000.
Unaona? Ndio maana sitaki kusikia hivyo vitu. Upole wangu unakuwa unyonge. Najinyanyasa mwenyewe kwa ajili ya upole wangu na ukarimu kutokana na malezi niliyokulia. Mimi sijui kumsimamia bosi, kumkaba koo kwamba bosi lazima kieleweke hapo. Kama umeelewana mzigo milioni 6, mimi nipe 3 na wewe 3, mimi hivyo sivijui. Sivijui, nilikuwa mpole. Chochote bosi unachoona kinastahili, asante bosi. 500,000 yako hii hapa Saida, asante bosi. Mimi sielewi kapatana shingapi, kilichokiingia ni kiasi gani. Nashukuru kile ninachokiona, inaumiza sana. Yeah.
Kwani ulikuwa unaenda kufanya show haujui unalipwa bei gani?
Nilikuwa sijui kitu. Nilikuwa sijui chochote, hata bosi kumuuliza, hata nitazame. Na hivyo ninavyoogopa mikataba, Mungu wangu. Sijui angeniambia angalia kwenye mkataba huu, hata kutia macho najihisi kama natetemeka. Nasema mimi siwezi bosi. Wewe si unajua kusoma. Mpaka sometimes namwambia mimi sijui kusoma wala kuandika, lakini nilikuwa najua kusoma na nilikuwa najua kuandika, lakini ilibidi mimi sijui kusoma wala kuandika ili yale makaratasi tu nisiyaone. Baadaye nakuja kujitazama naona nimedhulumiwa. Kama vile nadhulumiwa, yani imejijenga lawama fulani hivi ya malalamishi. Lakini mimi mwenyewe ndo nilikuwa natamka chochote utakachokiona. Sasa ni roho yake yeye. Aidha nimpe milioni au nimpe 500,000 au nimpe 100,000 au nimpe 50.
Kuna show uliwahi kuifanya ukajaza uwanja, ni wa Taifa wa CCM Kirumba?
Uwanja wa Taifa mama, tena hapo nilikuwa sijui kujifunga kitenge. Hiyo ndo ilikuwa baraha sasa.
Uliujaza ule uwanja.
Maana hata na mavazi walinivalisha wao, lakini niliwaambia wakaze sana ili tumbo liingie ndani ili sauti ipate kutoka, kwa sababu nilikuwa natetemeka hadi miguu. Nilikuwa bado. Nilikuwa bado. Lakini sasa naweza nikasema ilikuwa ni shule, kwa sasa yamekuwa mafunzo. Alikuwa ananizuia kuzurura. Si unajua watoto wa kike kuzurura, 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 umetokea huko vijijini, kuzurura mpaka kwenye kahawa, kuzurura mpaka wapi? Alikuwa ananizuia. Sasa mimi naona ananionea. Lakini leo nimekuwa faida. Yaani nimepata faida na nina enjoy. Najua kujimeki hapa nilipo standard. Niletee kinywaji na nywea hapa, nimetulia, watu wananimisi, wanaendelea kunimisi. Nimetulia, wataniona natoka kwenda kwenye kazi. Nikimaliza kazi hakuna kuchanganyikana na wateja. Ile mikataba yake ile ndio inanipeleka hadi leo, na wakati sina mkataba. Hakuna kuchanganyikana na wateja wakati wewe ni msanii.
Wewe ni star.
Wewe ni star, kwani una shikamo, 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 shikamo. Kila mtu unasalimu. Sio hivyo. Ukimaliza performance angalia usafiri. Sio wote wanakupenda, kuna wanaokuchukia.
Ondoka.
Shika usafiri moja kwa moja hotelini. Hivyo mpaka leo ndo nilivyozingatia hadi nikafikia hatua hii. Na ndio maana nasema naweza kujimanage kwa sababu vyote alivyokuwa ananifundisha ndio vinavyoniongoza mpaka sasa.
Ndio ilikuwa show yako ya kwanza kubwa au ulishawahi kufanya show zingine kubwa huko nyuma ambazo labda hazikuwa public kama ile?
Ile ndio ilikuwa ya kwanza. Ile ndio ilikuwa ya kwanza Uwanja wa Taifa. Ile show ndio ilikuwa ya kwanza Uwanja wa Taifa, tena akinifundisha na kupunga mkono. Yes, nakumbuka hadi redioni alikuwa anasema tuandike karatasi, uambatane na mtu ambaye anaweza kusoma karatasi ili usije ukateleza kuongea maneno ambaye sio. Nilikuwa siwezi kwa ujumla. Ni kama vile kumlea mtoto na mafunzo yake mimi namwangushia shukrani za hatari yani. Isipokuwa watu hawawezi kunielewa. Yaani mimi namshukuru kutoka moyoni. Mafunzo aliyonipa, malezi aliyonipa, nikaongezea na nidhamu ya nyumbani. Sasa nimekuwa professional kabisa, nikiitwa huyu ni professional. Tena nakubali, nasimama, niko vizuri, sitetereki kabisa. Namshukuru sana meneja wangu wa kwanza. Sidhani kama anaweza kunielewa kwa sababu siku za nyuma nilikuwa na marawama sana. Nilikuwa na mlaumu sana. Unajua kulaumu? Yaani nilienda mimi kwenye vyombo vya habari nikasema nimedhulumiwa. Kasema, he? Kasema jamani, mimi nimedhulumiwa.
Maana nilikuwa sielewi kiki. Sasa Saida amejenga gorofa ile pale, ziko wapi sasa gorofa zangu? Alitaja magorofa, sioni. Wasanii wanatengeneza kiki kujibrandi, yani onekane huko vizuri. Sasa mimi hivyo vitu nilikuwa nataka nivione vipo, na kama nimetoka kwako nikabidhi. Magari aliyokuwa akitaja kwenye vyombo vya habari yako wapi? Kiki ilianza zamani.
Sio siku hizi. Kumbe sio jambo jipya hili.
Kwa
Unakumbuka nini kutoka kwenye ile show siku hiyo? Yaani ambacho ukikumbuka hivi unatabasamu. Kujaza uwanja, watu kushangilia sana au ni nini?
show yangu ya kwanza. Kitu ninachokikumbuka kwa meneja wangu ni kizuri, huwezi amini.
Kutoka kwenye ile show ya siku ile ule ujaza uwanja.
Toka kwenye show hiyo alinipeleka kwenye hoteli kubwa. Sasa mbona anashindwa kufungua na friji kutoamo vinywaji? Vinywaji niliviachamo vyote.
Kwa Kisukuma tunasema mashikoro mageni. Kwamba wewe umeiona friji hujui kama ni friji hivi chochote, kwamba hii nini sije nikaharibu.
Yaani nikaangalia friji, nilifungua friji. Kuna vinywaji vyote vinavyotakiwa vya kulewesha vime. Kafungua, nikaangalia, akasema mama sije nikakamatwa.
So
Wakasema huyu ni mwizi. Uwanja ulikuwa umejaa, umejaa, umejaa mpaka watu wanazimia. Hadi watu walikuwa wanabebwa kupelekwa hospitali kutokana na promo aliyokuwa anaifanya sio ya kitoto. Yaani kuna mameneja bwana. Kuna mameneja, yani hata kutoe kijiji gani akimwamua kupanda unapanda. Promo ya hatari na ni pesa. Yaani alikuwa anamwaga pesa hii baadaye zirudi, lakini sasa alalalala. Hela yangu inarudije sasa? Mimi naonekana leo mwizi sasa. Niliwekeza kwako Saida. Nikamwambia uliwekeza kwangu kwani mimi nilikuwa duka? Ungeenda ukawekeza kule kwenye machimbo. Ukachimba dhahabu na almasi. Mimi ni mtu, huwezi kuchimba kwangu. Yaani nilikuwa na kauli ya shortcut. Nafikiri utoto. Ulikuwa ni utoto. Ulikuwa ni utoto. Kwa sasa ndo nimeona, najua, naelewa mziki ni nini, kuna kiki, msanii apande, kuna pesa zinatakiwa ziwekwe, msanii ajulikane, msanii apendwe, msanii avae, msanii abadilishwe ili pesa zile zipate kurudi. Inatakiwa vitu vingi ili pesa.
kwa kifupi wewe sasa hivi unaweza kumanage msanii kwa sababu tayari ushapitia hapo.
Yes. Mimi naelewa. Shaira. Unatakiwa uweke pesa. Na ukiweka, kumbuka unawekeza kwa mwanadamu.
Kuna kupata.
Mwanadamu mwenye kutazama na kwenye mdomo wake anaongea na ana macho anaona. Kwa hiyo hivi anavyoviwekeza kutoka huku huku nyuma huku, msanii atambui hilo. Anataka chake kionekane chake, kionekane chake baba. La sivyo nimedhulumiwa, nimedhulumiwa, nimetapeliwa, sina kitu. Maisha yangu ndio hivi mnavyoyaona. Ndio hivi ule uelewa sasa. Mpaka mtu aje akujenge ufikie hatua hiyo ni miaka, sio rahisi sio rahisi, sio kitu cha haraka haraka.
Imeenda.
Na hivyo nilikuwa nimetoka kijijini, na sio kijijini kusema ni hapa mjini, nilikuwa nimetoka kijiji kabisa.
Ni sehemu gani ulitoka?
Nilikuwa nimetoka Kasharu kijijini Rungwe. Yaani ukitoka hapa mjini unaenda alafu unakunja alafu unavuka kamto ndo naingia tena kwetu.
Ndiko alikoenda kukigundua hicho kipaji chako.
Hicho kipaji kutoka huko, ushamba huko humo, utoto huko humo, uelewa huko humo, na hivyo shule ilikuwa haba. Vyote hivyo vikachanganyikana. Si rahisi kuyajua yote haya mpaka uwe umeshayapitia ndio uje kuelewa kwamba huyu aliwekeza kiasi fulani cha pesa, alikuwa anatakiwa kirudi mikononi mwake. Na hisi pesa aliyoiwekeza kwangu sina uhakika kama ilirudi.
Lakini ile show ilipo bei gani?
Malalamisho alikuwa mengi.
Ile show uliojaza uwanja wa Taifa ilipo bei gani?
Si nimeshakwambia nilikuwa nashukuru tu.
Yaani ila pesa ambayo ulilipo unakumbuka ni bei gani?
Yaani yes, wewe kuna sehemu tulienda hadi alinipa milioni 3 kupiga show. Kuna show nyingine alinipa milioni 2. Kumbuka hiyo hela sijawahi kuishika.
Kachanganyikiwa.
Yaani nilitoboa godoro. Toboa godoro ninalolalia.
Chomeka hivi. Sasa kila siku nikaa navuta noti moja moja. Nimetoboa nikaweka hela na ilalia kwenye godoro. 2 milioni, sehemu nyingine 3 milioni akanipa, sehemu nyingine 500,000, sehemu nyingine tulizunguka ziara akanipa gari. Tulizunguka, tulipiga ruti kama sehemu 10 na ngapi? Kama 10 hivi mwaka 2003.
Mwaka gani huo? 2003. Mimi nikiwa bado mdogo sana hapo. Nakumbuka 2003 mimi niko darasa la 5 sijui.
Tulizunguka. Unaona sasa. Na mimi sasa nilikuwa mdogo, mpaka alikuwa ananivalisha magauni kama haya nipate kuonekana. Nilikuwa mdogo sana. Sana sana, nilikuwa mdogo. Kwenye miaka kama 17 hivi. 17, 16. Nilikuwa mdogo kabisa. Ila nilikuwa nimeshazaa hawa watoto wangu. Tayari nilikuwa nishawazaa.
Na wimbo wako mmoja ulifanya vizuri sana. Huo wimbo unaitwaje? Chambua kama Karanga, inaitwaje jina lake?
Chambua kama karanga, Maria Salome.
Maria Salome.
2. Lakini laiti ningelikuwa si utoto niliokuwa nao. Maana mimi ndo nilijivua kwake.
Ah.
Sio yeye kusema mimi msanii simuhitaji. Mimi ndo nilisimama mbele ya waandishi wa habari, kazi basi, sitaki kuendelea. Lakini kama isingelikuwa hivyo mpaka leo tungelitengeneza kazi kama hizo, kwa sababu yeye alikuwa anatengeneza nyimbo moja inakaa studio ndani ya mwezi mmoja. Nyimbo moja inakaa inarudiwa, anaenda anaisikiliza, anabadilisha mapigo, anaweka haya anatoa hii, anaweka hii anatoa ile, anaona hapana, inarudiwa, analeta wapiga magitara hivyo. Yani anafanya kazi mpaka unaona mtu anajivuta jasho. Yani unaona kweli huyu mtu anafanya kazi, anafuta jasho. Njoo Saida usikilize, weka sauti. Lakini sasa mtu anayemsikilizisha, mtu anayemwambia asikilize, nilikuwa bado mdogo, miaka midogo, yani umri mdogo.
Ulikuwa una umri gani ya kipindi cha dadangu?
Mimi kama miaka 16.
Hapo sasa unasikilizisha hizo nyimbo zako. Umeanza sanaa mdogo sana kumbe. 16 hapo.
Miaka 16, 17. Na mtoto wangu wa kwanza nilimzaa na miaka 13.
Mm.
Na shule nilikomea darasa moja.
Mm.
Naenda kuzaa mtoto wangu wa kwanza, wenzangu ndo wanamaliza shule. Mimi niko kwenye elimu dunia ya muziki.
Mm. Ya muziki.
Napenda muziki kupitiliza. Na isitoshe nilikuwa sina wazazi, ilinikosti sana.
Ah, wazazi walitangulia mbele za haki miaka mingi eh?
Miaka mingi sana. Alichinjwa wakati ule wa Koromeo, walichinjwa hivi. Wanachinjwa.
Hii ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo haya marefu tuliyoyafanya na zawadi hii kubwa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Usikose sehemu ya pili, anayo mengi ya kutusimulia ikiwemo kumpoteza kaka yake aliyechinjwa na kuuawa kinyama, ufukara wa maisha na vingine vingi. Mimi ni Joel Thomas na mwandaaji ni Herali Daud.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilicho Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.